Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Bwana iwe nanyi. Shalom. Tanzania yetu, amani kwanza. Waheshimiwa viongozi mliopo hapa, mashekhe na maaskofu, wachungaji, mapadri na maimamu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, nisingeweza kuwataja wote kwa kuwa tayari mmeshatambulishwa. Waheshimiwa waandishi wa habari na waheshimiwa waandishi wa habari mliopo hapa, leo ni siku ambayo sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambayo inayoundwa na viongozi wa dini mbalimbali nchini na viongozi wa mila, kwa umoja wetu mnatuona hapa tulipo, tumekutana kwa kadhia moja tu ambayo ni kusema kutoa tamko kama jumuiya baada ya kuona yale yote ambayo yaliyojiri katika nchi yetu ya Tanzania na yale yaliyotokea hasa tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Lakini jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ilikaa kimya kwa kipindi kirefu ikitafakari na ikikusanya yale yote ambayo yanayosemwa maeneo mbalimbali. Kwa muundo wa jumuiya yetu huwa tunahitaji utulivu sana. Lakini baada ya utulivu huo tumeona kwamba na sisi tutoe mchango wetu kama Watanzania juu ya kadhia ya yale ambayo yaliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025 katika uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote, kama mjuavyo ni kwamba taifa limepitia katika kipindi kigumu sana kutokana na kadhia ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025 wakati wa uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Kadhia hiyo imesababisha hasara ya roho za watu pamoja na uharibifu wa miundombinu na mali za serikali na watu binafsi. Tunawapa pole familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kupoteza wapendwa wao, na tunamuomba Mwenyezi Mungu azipokee na kuziweka mahali pema kila mmoja panapostahiki kwa wote waliofariki dunia, na tunawaombea majeruhi wapate kupona upesi. Aidha, tunawatakia roho ya subra na faraja ya Mwenyezi Mungu wale wote waliopoteza mali zao na ajira zao. Baada ya kuwafuatilia kwa kina na kutafakari mambo mbalimbali kuhusiana na suala hili, JMAT imeona mambo kadhaa yatokanayo na kadhia hiyo. Moja, yaliyotokea yamezaa chuki na athari kubwa ya kisaikolojia katika akili na mioyo ya watu. Hivyo taifa linahitaji uponyaji kwa waathirika wote. Pili, mshikamano, udugu, upendo na umoja wa kitaifa umeathirika kwa kiasi fulani kutokana na matukio haya. Hivyo yafaa kuziondoa tofauti zetu na kuziba ufa uliojitokeza mapema ili usizidi kuwa mkubwa. Tatu, yaliyotokea na yanayoendelea yameanza kuleta hisia za udini na hivyo kuamsha hisia na mihemko ya kiimani na kidini, jambo linalotakiwa kushughulikiwa mapema, kwani likikomaa linaweza kuleta madhara makubwa kwa taifa. Nne, vijana ndio walikuwa wahusika wakubwa zaidi wa maandamano na vurugu zilizotokea, wakishawishiana kufanya hivyo katika mitandao ya kijamii. Tano, baadhi ya wanaharakati waliopo nchini na wengi wao waliopo nje ya nchi walichochea machafuko kutokana na kuhamasisha vijana waingie barabarani. Sita, hivi sasa vijana wengi wamepata elimu, lakini wanakabiliwa na changamoto kubwa Za ukosefu wa ajira. Hii imewafanya vijana kuhisi kuwa hakuna matumaini ya maisha bora, hali nyingi kukata tamaa na kuchochea machafuko. Saba, mitandao ya kijamii imekuwa na katika kusambaza taarifa, lakini pia imetumika kuchochea machafuko badala ya kuwa jukwaa la mazungumzo na ufumbuzi wa matatizo. Chochea Nane, vijana wengi waliozaliwa na kukua katika kipindi cha serikali ya awamu ya tatu hadi sasa, tunu muhimu za amani kutoka kwa waasisi wa taifa letu hawazijui sana. Yafaa vijana wapate elimu kwamba kwa asili taifa hili linatatua changamoto kwa mazungumzo na maridhiano. Hivyo ndivyo pia tulivyopata uhuru bila kumwaga damu. Tisa, yaliyotokea Oktoba 29 hayakuwa maandamano pekee, bali maandamano yaliyoambatana na vurugu, uharibifu wa mali na miundombinu mbalimbali ya serikali na watu binafsi. 10, uharibifu uliofanywa ulilenga zaidi mali zilizodhaniwa za wahusika kuwa zinamilikiwa na viongozi wa chama tawala au serikali, pamoja na mali zilizodhaniwa zinamilikiwa na wanaounga mkono chama tawala. Tamko letu sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kutokana na hayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kufanyike maombi ya kitaifa yatakayotanguliwa na mfungo wa siku 3. Maombi yawe ya kina kwa watu wa imani na madhehebu mbalimbali, kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha na toba ya kweli, na kumuomba Mungu roho ya kutoa msamaha tulipokosewa na wenzetu. Maombi yaratibiwe na kufanyika kitaifa, na pia kwa sababu JMAT ipo vizuri mikoani na wilayani, maombi pia yafanyike katika maeneo mbalimbali kwa mikoa yote na wilaya zote kwa namna moja na siku moja nchi nzima. Mwenyezi Mungu atatenda na kuliponya taifa letu. Pili, kuchunguza kisa na mkasa, sababu hasa katika kweli ya Mungu zilizosababisha kutokea kadhia ile. Kujua tatizo ni nini, kujua tatizo ni nusu ya kulitatua. Jambo jema kuhusu hili ni kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tayari ameunda tume ya kufuatilia na kuchunguza kadhia hiyo. Sisi kama JMAT tunaunga mkono na tuna imani na tume hiyo pamoja na wateuliwa wake wote. Tatu, kufanya maridhiano ya kisiasa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake, kukaa na viongozi wa vyama vya siasa pamoja na uwakilishi wa viongozi wa dini wanaoaminika, kutengeneza fikra njema, huru na misimamo thabiti ili kuunda mwanzo mpya wa kuimarisha mifumo ya kusaidia kuongoza nchi kwa kuaminiwa na wote. Nne, kujenga umoja wa kitaifa kwa kushirikisha jamii katika mchakato, hasa vijana na wanasiasa. Yapaswa vijana waelimishwe sana juu ya kuitumia mitandao ya kijamii kwa faida badala ya kutumika kueneza chuki na uchochezi. Hivyo JMAT inaunga mkono kufanyika maridhiano ya kisiasa ili kuponya taifa letu. Kukataa maridhiano si uungwana na wala si ustaarabu, bali ni kulitakia shari taifa letu. Tano, kuhamasisha jamii kutoa msamaha wa kweli katika mambo yaliyowaumiza moyo na saikolojia. Daima watambue kwamba kusameheana ni utakatifu na kwamba ni njia ya kuponya nafsi binafsi ya anayesamehe. Kutosamehe ni mzigo wenye madhara makubwa moyoni. Hivyo pande zote tunaweza kusameheana ili mambo kama haya yasijirudie tena. Sita, JMAT inampongeza kwa dhati na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kulifungua Kanisa la Ufufuo na Uzima. Hii ni hatua muhimu katika kuleta ustawi wa serikali na waumini wa dini mbalimbali. JMAT pia inampongeza sana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba kwa juhudi anazochukua kurejesha utengamano, upendo, usamehevu, amani na umoja wa kitaifa. Saba, JMAT inapinga vikali baadhi ya viongozi wa dini waliotoa maneno makali yanayoashiria kama vile kuna vita na ugomvi kati ya Waislamu na Wakristo nchini, kitu ambacho si kweli kabisa. Sisi tutaendelea kuwa ndugu na wamoja kama Watanzania. Nane, serikali ichukue hatua za makusudi kubaini raia halali wa nchi hii na wageni wanaoingia kila kukicha ili kutambua nia na madhumuni yao, kwa sababu inaonekana kwamba baadhi ya wageni pia walishiriki katika jambo la kuidhuru nchi yetu ya Tanzania. Tisa, JMAT inalaani matamko yoyote yanayoashiria shari na uhasama dhidi ya serikali na viongozi wake, viongozi wa dini na wananchi kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na lugha zisizofaa kama vile kukatana vichwa au uchochezi wa chuki na uhasama kati ya watu wa dini kuu mbili nchini. 10, JMAT inawasihi na kuwaomba Watanzania hasa vijana waone uzito wa yale yaliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025 na namna yalivyoligharimu taifa. Hivyo tunawasihi kwa jina la Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kutoshiriki tena katika yale yanayosemekana kupangwa kufanyika tarehe 9 Desemba, ambayo ni siku ya heshima kwa taifa letu, siku tuliyopata uhuru. Kufanya hivyo pia ni kujivunjia heshima wenyewe na taifa kwa ujumla. 11, JMAT inampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hotuba yake aliyoitoa jana tarehe 2 mwezi wa 12 25 alipoongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni hotuba iliyojaa weledi, mwongozo, dira, usalama na ustawi wa taifa letu. Hivyo Watanzania wote wana wajibu wa kumuunga mkono kwa ustawi wa nchi yetu. Wamuunge mkono kwa ustawi wa nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, hili ni tamko ambalo sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunalitoa wakati huu ili kuleta ustawi wa haya ambayo yanayoendelea hivi sasa nchini. Na kama tunavyoona sura ya mkutano wetu, ni sisi viongozi wa dini zote tumekaa pamoja na hatuna uhasama hata kidogo wa kidini. Tuna upendo wa dhati na wala agenda zisibadilishwe zikatufanya sasa ni kadhia inayohusiana na kidini na watu wa dini tukajiingiza katika mambo ya kisiasa, na mambo haya ndiyo ambayo mara zote katika nchi mbalimbali duniani ndiyo mambo yanayosababisha kuvurugika kwa amani kwa sababu ya kuvaa majoho ambayo si yetu. Kwa hiyo kwa umoja wetu tumeona kwamba tuseme haya na tuwatakie Watanzania wote usamehevu wa kweli, tufanye maridhiano ya kweli, tuzungumze, wastaarabu wanazungumza katika mambo yao ili kuona kwamba hatimaye tunatibu majeraha ambayo tuliyokuwa nayo. Nawashukuruni sana.
Na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Sheikh Daktari Musa Salum kwa tamko ambalo umelitoa kwa niaba yetu sisi sote Jumuiya ya Maridhiano na Amani na kutupa nafasi. Ndugu waandishi wa habari, katika tamko ambalo limesomwa leo hii na mwenyekiti wetu taifa, mtagundua kwamba kuna kipengele kinachozungumzia kwamba yale yaliyotokea wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi yameleta athari. Sasa athari hizi tungelipenda pande zote zitambue kwamba athari zilizojitokeza sio athari za upande mmoja tu. Katika athari zilizojitokeza, serikali imepata athari nyingi sana katika yale yaliyojitokeza tarehe 29 na baada ya tarehe 29. Serikali ni mdau wa athari zilizojitokeza. Lakini ukiacha serikali, sisi viongozi wa dini mbalimbali ni mmoja ambao tumeathirika. Tumeathirika wakati mwingine katika namna ambavyo tunaongea. Tumeathirika. Lakini ukiacha viongozi wa dini, sasa wa Tanzania kwa ujumla tumeathirika, kila mmoja kwa namna yake. Kwa hiyo ningelipenda kuunga mkono tamko letu hili kwa kuelezea tu kwamba waathirika wa tarehe 29 sio serikali peke yake, sio viongozi wa dini peke yake, sio Watanzania wa kawaida peke yake. Sisi sote tunahitaji tuponyane. Serikali iponye viongozi wa dini, viongozi wa dini waiponye serikali, Watanzania tushiriki jitihada za serikali ili sote tupone maumivu ambayo tumeyapata. Lakini jambo la pili ambalo limekuwepo katika hotuba ambayo imesomwa na mwenyekiti wetu juu ya matumizi ya mitandao. Nadhani kama matumizi ya mitandao yakidhibitiwa, angalau kutakuwa na namna fulani. Matumizi ya mitandao imekuwa njia kubwa sana ya kusambaza uharibifu au jambo lolote lile ambalo lingeliweza kujitokeza. Mwisho, kwa upande wangu kwa leo, tatizo hili si tatizo la kidini. Lisichukuliwe kwamba ni tatizo la Waislamu na Wakristo. Waislamu na Wakristo tuko vizuri kama ambavyo tumekuwa vizuri. Na kama tunavyoona ndani ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani, tuko Waislamu tena wa kutosha, wako Waislamu tena wa kutosha, tuko Wakristo tena wa kutosha, wako mila na desturi tena wa kutosha. Tatizo hili mtu yeyote asilitafsiri kwamba ni tatizo la kidini. Tanzania hatuna tatizo la kidini, tunalo tatizo la kuona watu fulani wana jambo fulani. Sasa hilo ni lao, sio la viongozi wa kidini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani za dhati kwa upande wako. Kwanza wewe ndio uliotukusanya hapa wote. Ujira wako kwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mimi katika tamko hili naye nazidisha neno, lakini ndani ya tamko baada haya yote pawe na kitu kusameheana. Maana sababu ni ndogo sana, inaweza wasema moto unatoka na chemje moja, punje moja inakuwa inaenea nyumba nzima. Tusameheane, turudi katika Utanzania wetu na dini zetu kama kawaida, tuondoe chuki. Hakuna jambo kubwa kama hilo. Tunaona mfano pale Rwanda, niliwahi kwenda kutembelea, nikaona Rais Kagame alifanya mfano mmoja, alikusanya kila Jumapili dini zote wanakaa pamoja, wanacheza ngoma. Alafu akawaingiza katika jumba la sinema wote pamoja. Lakini kitu kubwa ni msamaha na yalopita yalopita yamepita, tugange yanayokuja sasa. Tunaomba vile vile vijana wetu kuwapa nasaha. Sisi ndo wazazi, malezi yanaanzia majumbani. Mtoto wako, kijana wako kutochanganyika na makundi yaliokuwa mabaya.
JMAT ni chombo cha muhimu sana katika taifa letu kwa sababu kinahusisha swala la Maridhiano na amani. Ndio maana mwenyekiti wetu katuongoza kwenye tamko letu, kwa sababu chombo hiki hakipo kipo tu, kipo kisheria, na tumezingatia mambo mazito makubwa ambayo yamesomwa hapa. Mengine ni kunukuu tu zile kumbukumbu za nyuma, kama vile Mwalimu Nyerere aliwahi zungumza kwamba vitu kama hivi ni kama nyufa, na sisi kama JMAT tunaziba nyufa. Kwa hiyo vitu muhimu ambavyo mimi napenda tu kusisitiza katika jambo hili, JMAT kama viongozi wa dini tumeona kuna umuhimu wa kufanya maombi siku tatu. Siku tatu tukimuomba Mwenyezi Mungu ataliponya taifa. Nakumbuka miaka ile ya nyuma kulitokea ukame, rais wetu wa awamu ya pili alitangaza maombi, tukaona wiki la pili tu mvua zikanyesha. Alisema kila mtu kwa dini yake, kwa imani yake aombe Mungu. Kwa hiyo JMAT tumekuja na tamko hilo tukiamini kwamba viongozi katika taifa hili wote, mikoa yote, tupo mikoa yote, tarehe zitakazotangazwa kulingana na utaratibu ambao kamati tendaji yetu inafanya kuwasiliana na serikali, kweli watu wataomba na Mwenyezi Mungu atatusaidia kuweza kuliponya taifa letu. Na pia tunamshukuru rais wetu kuanzisha uchunguzi, ili sisi kwetu limekuwa faraja kubwa kuunda tume ya kwanza kufanya uchunguzi kuliko kunyamaza kimya. Hiyo ni hatua kubwa sana katika taifa letu hili. Kwa hiyo tunaamini kwamba maridhiano kama tamko linavyozungumza ya vyama, ya watu mbalimbali, viongozi wa dini, yakifanyika ndio usalama wa nchi yetu. Nikimnukuu mwenyekiti wetu kwamba amezungumza kwamba nchi hii haikuzaliwa kwa mtutu wa bunduki, ilizaliwa kwa kuzungumza. Watu walizungumza, Nyerere alizungumza hapa na pale na vikao mbalimbali, tukalipata taifa letu. Kwa hiyo ndio msingi wa amani ya taifa hili, kuongea, kuzungumza.
Mwanzo kabisa nampongeza kiongozi wa jumuiya yetu ya JMAT kwa kuweza kuandaa mkutano huu pamoja na wasaidizi wake. Ama hakika tukio lililotokea katika nchi yetu tarehe 29 ni la kusikitisha. Mimi nikiwa mmojawapo katika viongozi wa dini, tunaamini sisi viongozi wa dini, na inabidi waumini tuamini hivyo, kwamba hauwi uongozi katika dunia ila ni kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi viongozi ambao tunawaona wameingia kwa ridhaa ya wananchi, wamewachagua. Kinachotakiwa kwetu sisi wafuasi tuwafate viongozi hawa bila ya kuwa ni wenye kubabaika. Tujue kama hawa ndio ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kila mtu baada ya kuwa watu wamechagua na yeye akawa na maelezo yake na akaonesha kutoridhika, ndiyo inapeleka taifa kwenda katika hali ambayo si nzuri. Kwa hivyo sisi sote tuwe ni watiifu katika hawa watu tuliowachagua, ndio itakuwa salama ya nchi yetu kwenda katika salama na amani. Na muomba Mwenyezi Mungu atujalie hii amani iliyopo iwe ni yenye kuendelea. Amani ipo, lakini tuendeleze amani, na kila mmoja akiwa ni mwenye utulivu na kuufuata uongozi, nina imani kwamba utiifu wetu kwa viongozi ndio itakayozaa amani. Na siamini kwamba viongozi walioko madarakani wana nia ya kutuangamiza sisi wafuasi wao, bali wana nia sisi tuendelee vizuri na tustawi vizuri. Kwa hiyo tuwasikilize na tuwe ni watiifu. Nina imani kwamba nchi yetu itazidi kuendelea salama. Sina mengi, namtakia Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, Mwenyezi Mungu awajalie watuongoze vizuri, na kila shari ambayo inakuja kwa karibu au mbali, Mwenyezi Mungu awaepushe.
Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Taifa JMAT, waheshimiwa viongozi wa dini kwa maana Waislamu na Wakristo na mila, makamu tunayo Mzee Fundikira, na inasema kwa niaba ya machifu, manake mwenyekiti wetu hayupo Tony Sisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetupa dakika 2. Nataka niwahi niseme nisije nikakata. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kikao yako hiki. Manake sisi tumekuwa ni ile mafuta, ni ile maziwa laini ambayo ukimpa mtoto anaishi. Lakini mara nyingi uhuru, amani ikizidi, mwisho ndio matokeo ndio hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu niseme, Watanzania tumekuwa na zaidi sasa miaka 10 tukiwa na JMAT, na nimekuwa mimi nikisemea serikali itambue chombo hiki kwamba ni chombo laini, ni mafuta kufikia watu, kufundisha watu kwa hayo unayesema. Kwa hiyo tumekuwa tunasema huenda hata matokeo iliyotokea tarehe 29 imekuwa madogo kwa sababu ya JMAT. Pengine watu wasielewe. Nataka niwaambie kwa utafiti yangu kama kiongozi ya jamii, msiwe na mashaka. Wakristo, Waislamu hakuna kugawana na hawajagawana. Lazima tujipongeze. Kama kuna mtu mmoja tu ametamka vibaya, tuachie kwamba kundi moja lazima itakuwa na mmoja. Haipo hiyo, eleweni. Ndani ya jamii zetu, kabila zetu, ndani ya dini zetu, Waislamu haipo. Ingekuwepo ingeleta shida. Jambo iliyoko hapa mwenyekiti, ambaye asungumzwi ni watu wachache katika siasa, wala sio vijana mnaposema. Ni watu wakubwa, wasio wakubwa, wanamrubuni vijana waliosoma ambaye hawana ajira, wanamrubuni kufanya haya. Hakuna kitu kibaya kama unaenda kuponya kidonda ambayo si kidonda, unaacha kidonda. Siri ya jambo hili liko kwa watu wenye tamaa ndani ya nchi yetu. Lakini la pili, mashirika ambayo yanatoka ndani ya nchi yetu, ma NGO, ndio wachochezi ya jambo hili. Mara nyingi mimi naipasua kusema ukweli. Hakuna cha dini, hakuna cha nini. Wako watu waliosoma wametembea nje ya nchi, nje ya nchi. Mimi naishi mpakani, kwa maana mkoa wa Arusha. Watu waliokuja kuchochea ni watu kutoka nchi ya jirani, nchi za jirani, na wana supporter kutoka mashirika ya ma NGO ya ndani, na anashikana na wajuu ambaye yuko kimataifa. Tukiwacha kusema tutazidi kuumia. Hilo ndio kitu tunataka kuchunguzwa. Mashirika yanafanya nini? Sisi tunahubiri amani kwenye makanisa, kwenye misikiti, lakini wako watu wanayopokea pesa nyingi kutoka nje ya nchi kuvuruga amani ya Tanzania. Hiyo ndio jambo lipo na nafanya, najua kwa hakika. Sio kwamba namungunya, mimi ni kiongozi, siogopi kusema ukweli daima. Kwa hiyo kwenye makanisa zetu tumekuwa tukitoa ujumbe. Ombi langu, kila kanisa, kila msikiti, kwa ngazi zote na kila jumuiya zetu za mila, toeni mafunzo. Kama sio kwamba mimi nimetoa, Wamasai angeangamia wengi. Taarifa nawapa vijana katika vurugu hii walioangamia Kimasai, waliofariki wako 14. Inastaajabu kwamba najuaje mimi? Nafahamu bwana, mimi ni kiongozi wao. Na kazi ambayo imepunguza hiyo matokeo nimeshahubiri kabla uchaguzi na mmeona. Nimetambua vijana walikuwa wameshanunuliwa mpaka mmeona kwenye vyombo vya habari nikihangaika na vijana waliomtusi rais. Nataka niombeni nikate nani yangu naisha. Mwenyekiti, Tuanze kufundisha watu kwenye makanisa. Tusiogope kusema wapi inatoka hii moshi. Hii moshi inapotokea ndio moto itatokea. Nilikuwa nje ya nchi wiki mbili iliyopita, nimeenda kukuta hii virus. Hizi virus ipo. Watu wanasafiri, wanaenda nje ya nchi, wanakwenda Ulaya kwenda kuomba msaada kwamba tunanyanyaswa. Ukweli naambieni, bila sisi kujua.
Nataka tufanye jambo moja, sisi viongozi tuliopo hapa mbele na wote tuliopo hapa mbele, tusimame tuonyeshe umoja wetu, tuimbe ule wimbo wetu wa Tanzania Tanzania na kupenda Tanzania, ili na waandishi wa habari waone kwamba namna tulivyoshikana na watu wasijaribu kutugombanisha kwa njia yote ile. Nani ambaye atatuongoza anaujua vizuri wimbo huu wa Tanzania Tanzania?
Nitaongoza.
Nani ataongoza? Haya, tusimame. Tushikane mikono.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, kula lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, ninapokuwa safarini, kutazama maajabu, biashara nayo makazi. Sitaweza kukusahau mimi, mambo mema ya kwetu kabisa. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Amin. Solidarity